Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: ukosefu wa usalama nchini Somalia huenda ukarudisha nyuma maendeleo ya kiuchumi nchini humo. Baadaye, mahakama kuu nchini Nigeria yaongeza muda wa kutumia noti mpya nchini humo. Kisha tunaangazia manufaa ya kuimarishwa kwa soko huru la bara Afrika kupitia usafirishaji wa bidhaa angani. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya. Usiende mbali. Karibu katika makala haya maalum ya habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Benki ya Dunia imeiambia BBC kwamba kuongezeka kwa ukosefu wa usalama nchini Somalia huenda kukaharibu mafanikio ya kiuchumi yaliyopatikana katika miaka ya nyuma. Haya yanajiri huku taifa hilo likiwa katika uwezekano wa kuwasababishia watu milioni 6.7 kote nchini Somalia kukumbwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula kutokana na ukame uliosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mgogoro huo umemaanisha kuwa watu wamepungukiwa na mapato yao ya kawaida kwa asilimia 30. Somalia ambayo inatarajia kukubaliwa tena katika mpango wa mfumo wa fedha wa kimataifa umekuwa ukipitia mpango wa kusamehewa deni lake unaoongozwa na shirika la kimataifa la fedha IMF kupunguza deni lake la nje kutoka dola bilioni 5.2 hadi dola milioni 557 ifikiapo mwisho wa mwaka huu 2023. Huku vita vya Ukraine vikisababisha kupanda kwa gharama ya maisha pamoja na uhaba wa chakula, mataifa mbalimbali yanawezaje kupokea usaidizi wa kimataifa? Makamu wa Rais wa Benki ya Dunia Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika Victoria Kwakwa alizungumza na mhariri wa kitengo cha biashara Zawadi Mudibo akieleza jinsi taifa la Somalia linavyoweza kujikwamua.
The biggest risk, I think it's a peace and security
Hatari kubwa zaidi nadhani ni amani na usalama. Hauwezi kufikia matamanio ya maendeleo na ustawi iwapo hautohakikisha kuwa kuna amani na utangamano. Kwa sasa tuna sehemu ya msaada wa karibu dola bilioni 2 kwa Somalia na tutaendelea kushirikiana nao. Hii inaakisi sana mikakati ya Benki ya Dunia ya kushirikishwa
of staying engaged, even in very
hata katika nchi dhaifu na zilizoathiriwa na migogoro. Nadhani moja ya mafanikio makubwa ni msaada ambao tunawapa katika usimamizi wa uchumi. Hiyo ni muhimu na inaendelea vizuri. Pia tumekuwa tukiwasaidia hasa katika masuala ya upatikanaji wa huduma za afya, katika masuala ya ujuzi na elimu kwa wasichana.
access to health. We've been helping them
Na nilivyosema, tunatanguliza nyavu za usalama za muda mfupi kwa walio hatarini zaidi katika jamii.
for the most vulnerable in society.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mahakama Kuu nchini Nigeria imesitisha kwa muda makataa ya Ijumaa ya kuacha kutumia noti za zamani, jambo ambalo lilikuwa limesababisha mzozo wa fedha nchini humo. Benki nyingi hazijapata noti mpya za naira za kutosha na kusababisha matukio ya kukata tamaa na machafuko, huku watu wakijaribu kuzipata. Kesi hiyo iliwasilishwa na majimbo ya kaskazini ya Kaduna, Kogi na Zamfara na imehairishwa hadi Februari 15. Ripoti iliyotolewa na shirika la maendeleo ya Umoja wa Mataifa inaonyesha kuwa sababu kuu inayofanya watu kujiunga na makundi yenye itikadi kali katika jangwa la Sahara sio dini bali ni ukosefu wa ajira. Ripoti hiyo ilijumuisha maelfu ya watu katika nchi 8 za Afrika zikiwemo Mali, Nigeria na Somalia. Ni asilimia 17 tu ya waliohojiwa walisema kwamba dini ndiyo sababu ya kujiunga na makundi hayo, huku asilimia 40 wakisema umaskini ndiyo chanzo kikuu. Biashara kati ya mataifa mawili makubwa kiuchumi duniani ilifikia kilele cha rekodi mpya mwaka jana wa 20 mwaka 2022 kulingana na takwimu zilizotolewa na idara ya biashara ya Marekani. Biashara kati ya Marekani na China ilifikia dola 690. Ongezeko hilo kwa kiasi fulani linachangiwa na kupanda kwa gharama ya maisha. Rekodi hizo zinakuja pia huku kukiwa na kuzorota kwa mahusiano kati ya mataifa hayo mawili. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde manufaa ya kuimarishwa kwa soko huru barani Afrika.
Sasa kuanzishwa rasmi kwa soko huru la pamoja barani Afrika kulitarajiwa kuongeza biashara ya uchukuzi barani kwa 50%. Hii ni kwa mujibu wa Tume ya Uchumi wa Afrika ECA. Tume hiyo imesema ilikadiria angalau 40% ya biashara itatoka katika sekta ya uchukuzi, pengo kubwa kabisa kwa sasa likionekana kuwa katika sekta ya usafirishaji wa bidhaa angani. Mwaka 2019 usafirishaji huo wa anga ulipata 0.9% barani. Idadi ya bidhaa zinazosafirishwa kwa ndege zinatarajiwa kuongezeka mara mbili zaidi ifikapo mwaka 2030 ikilinganishwa na mwaka 2019. Sasa janga la COVID-19 pamoja na kuongezeka kwa maambukizi ya hivi majuzi, pia vile vile kuongezeka kwa gharama ya mafuta kufuatia vita vya Ukraine na Urusi kumefanya hali kuwa mbaya zaidi na ngumu. Moja ya mashirika ya ndege yanayojizatiti kukabiliana na ugumu huu na kujipatia faida ni Jambojet ya Kenya. Awali nimezungumza na afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Karanja Ndegwa na kutujuza hali ilivyo kwa sasa pamoja na maono ya mwaka huu. Tumsikilize.
Ya, kweli gharama ya kufanya biashara imeongezeka kwenye usafiri wa ndege sana sana kwa sababu ya ongezeko ya bei ya mafuta na shilingi vile inavyo vile tunabadilisha na kwa dola, kwa sababu sasa sisi tunatumia ndege moja ambayo ni ya kutoka De Havilland Q400. Hiyo ndio bado tunatumia kubeba abiria na mizigo. Sasa ukiangalia kama miaka mwaka uliopita tulifanya 78%. Kwa hivyo sasa ni kuhakikisha kuliko kuongeza bei, ni kuhakikisha tunaweza fanya vipi tupate angalau tuongeze mapato kwa kuhakikisha tumepita 85%.
Ni mikakati gani ambayo mmeweza kuweka ili kuweza kuimarisha hali iliyopo kwa sasa na pia vile vile mipango yenu ya mwaka huu ni gani, Bwana Karanja?
Yeah. Asante sana Hamida. Ya kwanza vile tulifanya mwaka uliopita ni kuongeza, unajua sasa kama shirika la ndege tuna eneo letu la kufanyia kazi sana sana ni Nairobi. Tuliweza kuongeza Mombasa. Kutoka Mombasa sasa tumeweza kufungua maeneo kama ya Lamu, alafu kuelekea Kisumu na Eldoret kutoka Mombasa, na tutazidi. Mikakati ni kuongeza maeneo mengine kutoka Mombasa, kama kuingia either Tanzania ama kwenda Uganda ama kwenda Southern Sudan kutoka Mombasa, kwa sababu watu wengi wanapitia Nairobi ama maeneo mengine kwenda Mombasa. La pili ni kuhakikisha tuko na ushirikiano na kama mashirika kama ya Kenya Tourism Board ambao kazi yao ni kuhakikisha angalau tuko na watalii nchini na kuhakikisha angalau tunasikiza wateja wetu na wanachosema tunasisitiza na kuhakikisha angalau usafiri wao ni wanaufurahia na ili waweze kurudi tena.
Soko la pamoja barani Afrika lina mchango gani katika kukuza biashara?
Yeah. Unapata sana sana unapata mtu akitaka kwenda Kigali kutoka Mombasa ama kutoka Nairobi kwenda Mwanza, unapata bei ama wanaotumia mashirika ambayo yanafanya hiyo biashara katika hayo maeneo ni machache sana, lakini tukiweza kufungua utapata watendaji biashara wataongezeka. Kwa hivyo wakiongezeka, unapata bei ya kufanya biashara inashuka na bei ya ile ambayo mteja atalipa inashuka.
Naam, kwingine ni kwamba mamia ya watu wameandamana mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wasiopungua wawili waliuawa siku ya Jumatatu kufuatia makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama katika jamhuri hiyo. Waandamanaji hao wanawashtumu Umoja wa Mataifa na vikosi vya Afrika Mashariki kwa kusaidia waasi wa M23. Katika siku za hivi karibuni, mapigano yameongezeka kwenye miji muhimu. Hii hapa taarifa ya Emmanuel Gunza kutoka Nairobi.
Kwa siku ya pili mfululizo, watu mitaani wamejawa na hasira na matokeo yake ni hasara kubwa.
Ghadhabu yao ni kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa na vikosi vya Afrika Mashariki ambavyo wanavituhumu kwa kushindwa kulisaidia jeshi la Kongo katika mapambano yake dhidi ya waasi wa M23. Watu wawili waliuawa siku ya Jumatatu kufuatia makabiliano makali wakati polisi wa Kongo walipojaribu kudhibiti umati mkubwa wa watu. Kanisa moja pia lilivamiwa na kuharibiwa.
Juu tunakutana msaada itatoka nje, msaada ni shie peke, na njo tutasaidia nchi yetu, tusaidie président. Bamingi abamupendi wanaweza mwendire maerere hivi yote tutatoka mbarabara kabla aba ennemis bajanja bebalileta MONUSCO EAC, hatuitaki, hatuitaki. Soit bagombane, soit barudie kule kwabo. Bila vile tutabafukuza na tutabafata na mikono, tutabarudisha kwabo. Tunapenda nchi yetu na haitatoka hata ako 1 centimètre ya kusema selienda nchi ingine. Tunapenda Kongo na tutakufia Mkongo, tuko tayari.
Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa watu kuwa watulivu kufuatia kuongezeka kwa hali ya wasiwasi, huku waandamanaji wakishutumu Rwanda kuunga mkono M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikikanusha kila mara.
Roadblocks were erected in several neighborhoods of
Hii leo pamoja na mwishoni mwa wiki, vizuizi vya barabarani viliweka katika maeneo kadhaa mjini Goma katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Mapema leo waandamanaji walirusha mawe na mabomu ya petroli kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa huko Goma. Hakuna majeraha yaliyoripotiwa. Hali bado ni ya wasiwasi katika eneo la kati. Askari wetu wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa bado wako katika hali ya tahadhari.
Maandamano hayo yanatokea siku chache baada ya viongozi wa kanda ya Afrika Mashariki kukutana nchini Burundi na kuzitaka nchi za jumuiya hiyo kuwapa uwezo zaidi wanajeshi wake nchini DR Congo. Lakini kutumwa huko kumepata pigo kubwa baada ya serikali ya Kongo kuwafukuza wanajeshi wa Afrika Mashariki waliokuwa wanatoka Rwanda. Wakati huo huo, mapigano yameendelea huku waasi wa M23 wakiteka maeneo makubwa ya eneo la mashariki na kutishia kuandamana hadi Goma, kitovu cha kibiashara cha eneo hilo. Ghasia hizo zimesababisha vifo vya mamia ya watu na maelfu wengine kuhama makazi yao. Mazungumzo ya kusitisha mapigano hayo yamekwama. Waasi wamepuuza wito wa kusalimisha silaha na kujadiliana. Huku ikiwa haijulikani lini mwisho wa ghasia hizo, wasiwasi unaongezeka kwamba mashariki mwa Kongo inaweza kutumbukia zaidi katika mgogoro unaokuwa ya matokeo mabaya kwa wakazi. Emmanuel Igunza, BBC.
Na iwapo ilikupita, wabunge nchini Afrika Kusini umetupilia mbali mpango wa kufadhili timu ya Tottenham Hotspur ya ligi kuu ya Uingereza. Bodi ya utalii nchini humo ilikuwa imesema itatoa ufadhili wa miaka mitatu ulio na thamani ya takriban dola milioni 52. Lakini wabunge wamesema kiasi hicho kinaweza kutumika kutatua changamoto zinazoikabili nchi. Mamlaka ya udhibiti wa vyombo vya habari katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeagiza ofisi ya ndani ya watoa satelaiti za televisheni la Canal Plus kuondoa chaneli za Rwanda ambazo zinaonekana nchini humo. Mamlaka hiyo imesema kusimamishwa kwa chaneli hizo kutaendelea kwa muda wa siku 90 na kunaweza kufanywa upya kulingana na hali itakavyoendelea. Kampuni ya mawasiliano kupitia video Zoom imesema itawachisha kazi watu 1300, hatua itakayoathiri takriban asilimia 15 ya wafanyikazi wake. Tamati ya Mitikasi leo. Naitwa Hamida Abubakar, hadi wakati mwingine, kwa heri.